Ukiona vyaelea vinakuwa vimeundwa. So ninatoa hii simulizi naipenda sana kwa sababu watu wengi hawajui Nyalandu alikujaje Chadema. Nilifanya uamuzi wa kabisa kabisa nikajisema nitahama mwenyewe tu. Nikakaa na uamuzi wangu mwaka mzima. Na uamuzi wangu ulikuwa unatokana na mtazamo wangu tofauti wa sera. Ni namna gani tuongoze nchi katika sera mbalimbali zilizo katika maboksi. Ni jambo ambalo nimekuwa nalo muda mrefu sana. Wale walio kwenye CCM na hasa halmashauri kuu wanafahamu mtazamo wa kwangu juu ya mambo mahususi ya nchi. Baada ya mwaka mmoja nikamtoa, kwa wengine ni shemeji yenu, kwa wengine si ni wiki, si ni nani, nikamtoa mke wangu Dina. Ile Dina unaambia leo usipike. Hey, mbona leo kuzuri? Usipike. Twende tukale out. Kwa hiyo tukaenda zetu out, sikumbuki ni chakula gani. Wakati tunakula vizuri kabisa chakula, nikamwambia leo unakula chochote unachotaka. Akaniambia kulikoni, ni nini? Mwisho wa yote nikamwambia bwana, kuna kitu nataka nikwambie. Nimeamua kwamba nitakihama Chama cha Mapinduzi. Na nakumbuka mke wangu alishtuka na akaniuliza kwa nini. Tukazungumza muda mrefu. Lakini nilimwambia siku nahama, sitakwambia. Yaani leo ndo nishakwambia. Lakini nilimwambia vizuri tu mwaka mmoja. Sikuhama, nilikuwepo tu CCM mwaka mmoja kamili, miezi 12. Siku nahama, yeye alikuwa nadhani Dar es Salaam, mimi nilikuwa Arusha, saa 4 asubuhi nikalihutubia taifa kwa yale ambayo niliwaambia ilikuwa ni sababu. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba aina hiyo ya kuhama sio ya kina Mpendazoe. Mpendazoe namfahamu, alihama kwa sababu walikuwa wanataka waende upande wa pili watengeneze chama kinaitwa CPJ wao na nisitaje na watu wengine, lakini tunajua hiyo firigisu, waje washinde. Yaliposhindikana waliondoka wote. Kwa hiyo hiyo ya kina Mpendazoe hiyo ilikuwa ni nguvu ya soda. Hii ni nguvu yenyewe ya wine. Kwa wale ambao wajue tu Nyalandu ni nguvu ya wine. Tena wine inapoendelea kukaa muda mrefu ndio inazidi kuwa imara zaidi. Kwa hiyo wale ambao wanadhani kwamba unaweza kaniunganisha unganisha na wale wa mafuriko, wale ambao waliondoka, wengi wale kisulisuli tu waliambiwa kuna fursa. Waliambiwa kuna fursa Chadema wakaanza. Wale watu sisi kwenye Biblia tunaambiwa, wakiambiwa Bwana Yesu amekuja yuko pale Nyerere Square, wataondoka mkimbilie. Wakiambiwa kuna kanisa limeanzishwa huku kwenye mnadani, watu wanapona miujiza, mtu akifanya hivi unaanguka, wanakimbia wanaenda. Hii ni divai, mvinyo, na tutasonga mbele. Na niwahakikishie tu wanachadema wenzangu na Watanzania, lengo, nchi bora haiongozwi na chama kimoja. Nchi bora itaongozwa na mawazo mbadala tofauti, na nchi bora ni ile ambayo watu wanakubali kushindwa wakishindwa na wakishindwa. Swali lako la pili, rafiki yangu wa Mwananchi, uliuliza ukasema Chadema walikuwa na madiwani 6, madiwani wawili wakahama, wanne wakahama wakabaki wawili. Na Chama cha Mapinduzi kina wale wote waliobaki kati ya madiwani 41 kuchaguliwa, na kwamba Dodoma haijawahi kabisa kushikiliwa na chama kingine nje ya TANU na baadaye CCM. Sasa nitakwambia baadhi ya mbinu zingine, naomba uniruhusu nisiseme kwa sababu mnapoingia vitani lazima ubakize akiba ya maneno, kama anavyosemaga Mheshimiwa Tundu Lissu, ongea lakini weka akiba ya maneno kidogo. Sisi tutashinda. Kimsingi kama ningekuwa mwana CCM ningetakiwa niogope sana, kwa sababu actually Dodoma wameshashindwa tayari kwa namba. Tumefanya zoezi la Chadema ni msingi, tumeandikisha wanachama wengi kuliko wanachama wa CCM mji mzima wa Dodoma. Tukiamua wanachadema wa Dodoma wote wavae sare za Chadema, ninafikiri wale wanaotumwa kunusanusa, kusumbua sumbua watu wangerudi nyuma kidogo. Chadema has come of age. Chadema sio ile ya zamani. Chadema iko imara. Iko imara kweli kweli. Na idadi ya wanachama wa Chadema ni wengi kwa kuhesabu kuliko wana CCM. Tunaweza tukatoa, kama kuna mwana CCM anataka atoe idadi ya wanachama wake Na mimi nitatoa kwangu kwa majina, kwa namba zao za simu, halafu tuone nani ana kwa hiyo pale makao makuu ya simu waambieni nimesema hivyo. Tumefanya hii assignment na homework vizuri. Tunajivunia utayari wa watu. Point namba 2, kwa nini mji wa Dodoma tumeshaushinda kabla ya uchaguzi? Tukamilishe tu ile tume huru ya uchaguzi na vile ambavyo tunavitaka. Ni kwa sababu wanachama wetu ambao wengi pia ni watumishi wa serikali, wengi pia mko nao huko, zaidi ya 100,000 wamehamia Dodoma. Watu zaidi ya 100,000 wamehamia Dodoma, na tunayo idadi kamili ya wale 100,000 waliokuja ambao ni wanachama wa Chadema. Tukipiga tu hesabu za kawaida tunashinda jiji la Dodoma kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi. Kwa hiyo mwimbaji mmoja wa Kenya aliimba wimbo akasema, mwombee adui yako aishi maisha marefu, ili unapobarikiwa ajionee mwenyewe. Chadema kanda ya kati tunaiombea CCM iwepo. CCM lazima iwepo, mashati ya kijani yawepo, badilisha njano yawepo, ili Chadema inapobarikiwa. Ningefurahi sana kuona wana CCM wajionee wenyewe, wajionee tutakavyoongoza vizuri, ambapo hakuna mtu atapelekwa selo bila sababu, ambapo watakaa makwao wasomeshe watoto, ambapo wataenda kusali kwa Waislamu wakitaka, kwa Wakristo wakitaka, hatutawabugudhi, ambako tutakuwa tunawaogopa wananchi, tunajipendekeza kwa wananchi, ili miaka 5 ikifika ile tume huru na ya haki tutakuwa kwa tumeiweka inaweza pia ikatuondoa sisi kama hatuko tayari. Hiyo ndo Chadema ambayo tunataka tuwe tayari kuiongoza. Swali linalofuata.